Wadau wa afya mkoani Mtwara wametakiwa kushirikiana kuhakikisha idadi ya vifo vya kina mama na watoto wachanga vinapungua mkoani humo. Mwandishi wetu Mary Sanyiwa kutoka Masasi mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Halima Dendego wakati wa ufunguzi wa kikao elekezi cha siku 3 kwa wadau wa maendeleo ya sekta ya afya mkoani hapa, lengo likiwa ni kujadili changamoto mbalimbali zinazokabili sekta hiyo. Aidha, Dendego amesema kuwa takwimu za vifo zinaonyesha idadi hiyo kuongezeka badala ya kupungua, hivyo jitihada za makusudi zinahitajika ili kupunguza idadi hiyo.
Tumekuwa na tatizo kubwa katika mkoa wetu, vifo vya watoto wachanga na vifo vya akina mama. Ukiangalia takwimu kwenye vifo vya akina mama tunapungua, lakini sio kwa kasi hiyo ambayo tunahitaji. Tulikubaliana ndani ya kikao hiki hapa, vifo hivi havikubaliki, na kama kikitokea tujadili, tujue nini tatizo, nini sababu, nani amesababisha, ili kingine kisitokee.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau ambao wameshiriki mkutano huo wamesema kuwa mkutano huo utasaidia kuboresha changamoto zinazokabili sekta hiyo, huku baadhi ya kina mama wakitoa ushauri kwa wenzao kujifungulia katika vituo vya afya pindi wanapokuwa wajawazito.
Sisi kama wadau ambao tunasaidia mkoa tuje pamoja, tuweze kukutana pamoja ili kusudi zile resources, zile rasilimali ambazo tunazo tuweze kuziweka pamoja ili kusudi ziweze kutumikwa kwa ufasaha ili kuondoa vifo vya mama na mtoto.
Kwa hiyo unapochangia damu unit moja umesaidia wagonjwa watatu. Kwa hiyo mtu aliyechangia mara 30 mara tatu umegua wagonjwa 90. Kwa hiyo tukitapochangia damu inasaidia kuokoa maisha na kuboresha huduma za afya.
Mimi mmojawapo nimejifungulia nyumbani, lakini mazao niliyoyapata, huduma sikuipata ya maana. Mwanangu amezaliwa na kilo 1 na gramu 7. Nyumbani ukijifungulia mazao unayoyapata. Mimi mwenyewe nimepungukiwa damu mwilini pangu na mpaka kufikia saizi afya yangu sio nzuri. Ila ingekuwa nimejifungulia hospitalini, nadhani huduma zote ningezipata.
Nawasihi sana wasichana wenzangu, wamama waweze kujifungua hospitalini, kwa maana kijijini kuna madhara mengi, kupoteza maisha mzazi au mtoto au wote unaweza kupoteza maisha.
Hata hivyo, wadau hao wameweka mikakati mbalimbali itakayosaidia kutatua changamoto zinazokabili sekta hiyo kwa mkoa wa Mtwara ili wananchi waweze kupata huduma bora na salama kwa afya zao. Nikiripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni Mary Sanyiwa, MCL Matukio.